Ni hospitali ambayo ilikuwa ni ya mkoa, lakini ilipopandishwa hadhi na kuwa hospitali ya rufaa ya kanda, miundombinu yake ni ile ile iliyorithiwa kutoka iliyokuwa hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tumekuwa na kazi hapa ya kutoa huduma, lakini pia kuendelea na ujenzi kila wakati ili kuweza kuwa na huduma sasa zinazoendana na hadhi ya hospitali ya rufaa ya kanda. Na kwa sababu hiyo, hii habari ya upasuaji wa moyo pamoja ubongo na mishipa ya fahamu ni huduma ambazo hapo awali zimekuwa zikipatikana Dar es Salaam. Kwa mfano moyo tunafahamu Jakaya Kikwete, lakini sisi wote tunafahamu nchi yetu ni kubwa sana. Kumtoa mgonjwa hapa kwenda mpaka Dar es Salaam kwanza ni gharama kubwa na wengi anaweza asifike. Kwa mfano takriban kwa mwezi tunakuwa na wagonjwa wapatao 20 ambao wangehitaji upasuaji wa moyo na tunawapa rufaa kwenda Dar es Salaam. Lakini unaweza ukaelewa katika hali ya uchumi ni wachache sana wanaoweza kumudu kwenda na kumudu hizo gharama. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi ambao tumewekwa kwenye hospitali hii, kwa sababu sisi tunaamini hospitali hii ni ya sisi wote, sisi tupo kwa niaba ya wananchi wote, ili tuhakikishe kwamba kila mwananchi awe na uhakika wa kupata huduma za kibingwa na kibingwa bobezi pale zitakapohitajika kwake yeye, jamaa yake, ndugu yake na rafiki yake. Kwa hiyo kwenye mradi huu ambao umesemwa, mwingine anaweza kashangaa mbona theater vyumba viwili tu na hiyo cath lab afu bilioni 1. Sasa sisi huduma zetu kwa hadhi yake na upasuaji tunaofanya hautumii zile vyumba vya upasuaji vya kawaida. Inakuwa kwa mfano mtu akipata maambukizi wakati upasuaji unaendelea kwenye moyo au kwenye ubongo, maanake itakuwa shida kubwa. Kwa hiyo tunajenga kiwango cha juu cha kimataifa, na ili uruhusiwe lazima umiti hizo standards, na kwa hiyo ndio maana unakuta gharama yake inakuwa kubwa sana. Lakini tuliona tuanze kwa fedha za ndani, na tukasema kwa sababu tuna wadau na wazabuni ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu kwenye jengo lile la mama na mtoto tumechukua vifaa kwao. Tukasema tunapojenga hili tuwaombe tukae nao kikao, waendelee kutuletea zile vifaa vya ujenzi ili kazi iendelee, na sisi kadri tunapopata pesa tunaendelea kulipa. Kwa hiyo baada ya kuitisha hicho kikao, ndipo mdau mmoja katika hao, kwanza wote walikubali, lakini mmoja akasema mimi hiyo kazi ya kusupply na kulipwa kadri mtakavyokuwa mnahitaji nitafanya, lakini pia hiyo hospitali naiona ni ya kwangu kwa sababu imenihudumia mimi pamoja na familia yangu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nataka pia nitoe mchango wa kuchangia sehemu mojawapo ya mahitaji, na kwa hiyo nitachangia simenti, yani saruji, kwa ajili ya kufanikisha mradi huu. Kwa hiyo ndipo tukaona Mheshimiwa Spika na mbunge wetu, tumekuona ukichangia sehemu nyingi na unafanya kazi kubwa na nzuri, lakini tukasema this time tukuombe sio uje kutoa, uje kupokea kutoka kwa mwananchi huyu ambaye anakuunga mkono katika jitihada hizi za kuchangia, kwa sababu wote tunafahamu serikali inafanya kazi kubwa sana, lakini mahitaji ya sekta ya afya ni mengi sana na ni makubwa na ni gharama. Kwa hiyo serikali peke yake ni wazi haiwezi kufanya kila kitu na kikakamilika. Kwa hiyo wananchi tuna kila sababu ya kushiriki, na sisi tunaamini hospitali kama ambavyo wengi tunaenda kwenye nyumba za ibada na kutoa sadaka, hospitali ni sehemu mojawapo nzuri sana ambayo mtu anaweza kutoa sadaka na ikapokelewa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Huku kuna watu wanakuja kutibiwa hawana fedha, wanatibiwa kwa msamaha na gharama zingine nyingi. Kwa hiyo tunayo furaha sana kukukaribisha kwa ajili ya kupokea mchango huu wa mwananchi ambaye tutamkaribisha hivi punde na atajitambulisha, ili kusudi utumie pia platform hii kuwa asa na wananchi wengine na taasisi na jamaa mbalimbali kwa ajili ya kushiriki kwenye kuijenga hospitali yetu ya rufaa ya kanda, kwa sababu hospitali ya rufaa ya kanda ikikamilika kwa kila kitu inatoa uhakika wa kila mwananchi wa nyanda za juu kusini kwa ajili ya kupata huduma ambazo angezifuata mbali kwa gharama kubwa.
Niliyepo hapa ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Ambayo ametoka kuelezea kwa ufupi mkurugenzi mkuu. Mwezi mmoja uliopita tulipewa jukumu hili na baada ya kuundwa kwa kamati ili kusimamia ujenzi wa majengo mawili. Moja ilikuwa ikiwa ni kujenga vyumba viwili vya upasuaji ambavyo vitafanya kazi ya kupasua ubongo, lakini pia moyo, mishipa ya damu pamoja na kifua. Lakini pia itatumika, kutakuwa na ICU. Wagonjwa hawa baada ya kufanyiwa upasuaji huwa hawarudi wodini moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa na ICU ndani ya theater ambayo ni kitu kipya na kinatakiwa kwa mujibu wa taratibu za upasuaji wa moyo na kifua. Lakini pia tutakuwa na jengo jingine ambalo litakuwa ni inaitwa Cath Lab. Cath Lab hii ni jengo maalum kwa ajili ya kuzibua mishipa ya damu pale ambapo mgonjwa anapata shida ya damu inaganda na kuziba mshipa wa damu. Kwa hiyo inaweza ikasababisha vitu kama kiharusi, lakini pia kiungo cha mwili kuweza kufa. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa majengo haya tutaweza kufanya upasuaji wa moyo, kifua, mishipa ya damu, lakini pia upasuaji wa ubongo. Mradi huu unategemewa kutumia takribani bilioni 1.2 mpaka kukamilika kwake. Na kwa hiyo tunapoanza mradi huu na msaada huu ambao tutaupokea kutoka kwa mdau, basi umekuja wakati maalum na utatupunguzia kwa kiasi kikubwa gharama ambayo tunaenda kuitumia. Atakachotoa ni kitu kikubwa na tunakithamini, na nichukue nafasi hii nimshukuru sana, lakini pia nitoe wito kwa wadau, watu binafsi, lakini taasisi mbalimbali.
Mimi nipo hapa kumwakilisha kaka yangu ambaye kidogo angependa sana kushiriki na ambaye aliguswa kwa ajili ya kitu hichi ambacho alikisikia, alipata taarifa kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla ya hospitali. Hivyo akaamua kujitoa ikiwa ni sehemu yake ya shukrani kwa madaktari na hospitali kwa ujumla, kwa kuwa amepata huduma za kiafya kwa muda mrefu katika hospitali hii. Kwa hiyo akaona iwe ni sehemu yake kutoa shukrani na sadaka katika hospitali hii. Hivyo yeye baada ya kupata taarifa aliona achangie katika ujenzi huo wa vyumba vitatu vya upasuaji, jumla ya mifuko 610 ya simenti wakati ujenzi unaanza.
Na sasa huyu mfanyabiashara ninamshukuru sana, na umpelekee salamu zangu nyingi za pongezi kwa hatua hii aliyoichukua, lakini nyingi pia za shukrani, kwa sababu unajua wafanyabiashara wakati mwingine huwa wanafikiria faida na kodi basi, lakini kuhusu mchango kidogo tunakuwa nyuma, ila hili linatufungulia milango kwa wafanyabiashara mbalimbali kujitokeza kutoa mchango hapa, kwa sababu hata wao wenyewe kwanza watakuwa wanapata huduma nzuri, lakini pia ndugu zao watakuwa wanapata huduma bora hapa. Na hata kama sio ndugu yako, vile yule anavyomwambia mhudumu pale, Mungu akubariki sana, naendelea vizuri sasa, nimepona, naenda nyumbani, zile baraka zinaenda na kwake pia. Kwa hiyo biashara ile itakuwa na kukua zaidi. Sasa na mimi nikishapiga haya maneno watu sasa amekuja mpaka pale yeye mwenyewe ametoa nini? Maana tunaona ameondoka tayari. Kwa hiyo pamoja na hizi shukrani, mimi kama mbunge wa Mbeya mjini, kupitia Tulia Trust tutaleta hayo matofali yote yanayohitajika kwa ajili ya kujenga hivyo vyumba vitatu vya upasuaji wa kibingwa. Kwa hiyo Tutaleta matofali ya kuanzia, alafu tutaendelea kuleta kadri ujenzi unavyoendelea. Tutakamilisha hayo matofali 9,000 ili kazi hii iweze kukamilika haraka iwezekanavyo.